Ndugu zangu Wanaruvuma na Watanzania, utamaduni una masuala mengi, maana inahusu namna tunavyoishi. Kwetu sisi hatuwezi kuongelea utamaduni wetu bila ya kugusia lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Ndiyo lugha inayotuunganisha na kuwa na utamaduni mmoja, na lugha hii imefungua fursa za kiuchumi kwa Watanzania. Kwa kuzingatia hili, wizara imenijulisha kwamba mwaka huu wamejipanga kufungua vituo 100 vya lugha ya Kiswahili kote duniani kwa kushirikiana na diaspora yetu, kushirikiana na Watanzania walioko nje kote duniani, tutafungua vituo 100. Sasa niwatake Watanzania walioko nje kuchangamkia fursa hiyo ambayo itafungua milango zaidi kupitia lugha hii adhimu. Pamoja na jitihada hizi, wadau wengine ikiwemo vijana wabunifu kupitia mitandao mbalimbali, applications mbalimbali, wanayo fursa pia ya kueneza na kutangaza lugha hii ya Kiswahili na kujiingizia kipato. Mitandao ile mnaweza mkafanya mambo tele. Ukifungua mitandao mingine unawakuta watu wanafundisha Kiingereza. Mnaweza vijana nanyi mkajiingiza mkafundisha Kiswahili. Mnaweza kufanya michezo yenu ya maigizo kwa Kiswahili, yakaenda duniani, watu wakataka kufahamu na Kiswahili kikaendelea kuenea. Kwa upande mwingine, vyuo vikuu navyo vina nafasi ya kuendeleza lugha hii kupitia ushirikiano na vyuo rafiki vya nje ya nchi. Ndugu zangu, tunu mojawapo tunaojivunia ni kuwa na utamaduni wa maadili mema. Watanzania ni watu wazalendo kwa nchi yao, ni waadilifu, ni wachapakazi, watunza mazingira, wapenda amani na wanaozijali familia zao. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa tamaduni kutoka nje na maendeleo ya kiteknolojia, tumeanza kushuhudia mmomonyoko wa maadili miongoni mwetu na vitendo visivyofanana na Utanzania. Jambo hili la mmomonyoko wa maadili linaanzia nyumbani katika ngazi ya familia. Nitoe rai kwa kila Mtanzania kubeba jukumu la kukagua maadili katika boma lake. Na ninafurahi kuwaona viongozi wa kimila mahali hapa, kwa sababu ninaamini kwa kushirikiana nao na taasisi zetu za kidini, kwa pamoja tutafanikiwa kushughulikia swala hili la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Nafurahi kuwa kabla ya kuja uwanjani hapa nilipata fursa ya kutembelea makumbusho ya Majimaji. Nimejionea asili ya ujasiri, uthubutu na ustahimilivu wa Watanzania. Nimejikumbusha historia yetu na namna tulivyoweza kusimama pamoja kwa ajili ya kulinda na kutetea haki na utu wetu. Hivyo hatuna budi kuendeleza sifa hizo na kutangaza au kutanguliza maslahi ya nchi kabla ya maslahi binafsi. Tuwakatae wote wanaotaka kutugawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, sisi ni mtu mmoja. Kwa kutambua kuwa swala la mmomonyoko wa maadili ni mtambuka, niitake Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kulifanyia kazi swala hili kwa kushirikiana na taasisi nyingine na wadau mbalimbali na kuja na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kushughulikia swala hili kama moja masuala ya utamaduni, kwa kuweka bayana wajibu wa serikali na wajibu wa wadau wengine kwenye jamii. Ndugu wananchi, michezo ni sehemu ya utamaduni wetu. Ninayo fahari kuwakumbusha kuwa nchi yetu imepata dhamana, kama alivyosema waziri hapa, dhamana kubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa sasa tunaendelea na maandalizi kuelekea mashindano hayo. Pamoja na viwanja vingine vilivyopo, pia tunafanya ujenzi wa viwanja ambavyo tayari ambao ujenzi unaendelea. Na hapa niseme kwamba ujenzi wa kiwanja kule Arusha unaendelea vizuri. Nitoe rai kwa Watanzania kwa AFCON ni fursa kubwa kwetu Kuanzia wajasiriamali wa kazi za ubunifu, utamaduni, sanaa na michezo na Watanzania wote. Hivyo tutumie nafasi hii kuwekeza katika maandalizi haya ili kujiimarisha kiuchumi. Mheshimiwa Waziri, hakikisha ushiriki wetu unakuwa na manufaa yaliyokusudiwa. Tumepata nafasi kubwa, hivyo tuhakikishe Watanzania wananufaika na AFCON na tunabaki na alama Afrika na duniani.